Mumias East MP Peter Kalerwa Salasya has asked the central government to send the development money to parliamentary areas NGCDF at the available time so that they can make promises to the residents they promised during the campaign season, including paying fees to students from poor families. He spoke while in his parliament in the schools of Shanderema, Bumini and Kunganga. He gave scholarship money to the students who sent requests for the money. Salasya says that they as MPs have received only 35% of the NGCDF money, which he says it has been difficult for them to implement some developments.
Ile mtihani ambayo day school anafanya ni ile mtihani ambayo ule wa national school anafanya, ni ule mtoto wa Alliance anafanya, mtoto wa Starehe anafanya. Lakini nikakuja nikakaa na hao walimu wakaniambia challenge ambayo wako nayo kubwa ni kwa sababu ya fee collection, wako at 50% collection. Ni kwa sababu kweli yenyewe ya mambo ya poverty level, mambo ya hali ya uchumi ambayo imeharibika. Nembola tawe, lano ndenya khuwana ibasari khutsikulu tsia day school, mana ndengoze meke tsishuwa tsibe shilingi 5,000 tsira. Mbu in the last regime bawananga 27%, walikuwa wanapatiana 27%. Sasa kwa hiyo 27%, na nikaangalia hali ya maisha, nikasema nipandishe ifike 35%, na hiyo ikakuwa ni 39 million. Na nikasema hii 39 million pia ikuwe na accountability na transparency, manye mapesa kano korere kari.
The MP questions due to the increasing cost of living and many parents that the poor has had to increase the rate of money in the education sector to help the students of this area to study without problem, where he gave a check for 39 million shillings.
Serikali shirumanga mamoto ta. Batonga sa mbu Kenya ni company. Kenya is a company. Na tunataka pesa ya CDF ikuje ndio miradi ziende mbele. Kama saa hii tuko na pesa wameleta only 35% to the CDF, only 35%. 35% na utonga wanabaki na 65%. Na saa hii tunabaki na only 2 months to the next financial year. Wao wamesema ya kwamba ati serikali ya handshake ilitoa, ililoot kila kitu. Wakati Kibaki alikuja kwa uongozi, alipata kama Moi alimaliza kila kitu, hakuwa na kitu chochote. Lakini within a short time tukapata free education, free primary education. Within a short time tukapata CDF ndio ikakuja. Kwa hizi tulikuwanga na mambo na harambee ndio ikakuja. Sasa hawezi kuwa tu anasema kila wakati tukisema hata wabunge sisi hatujalipwa mishahara. Hakuna, babola mbu efwe nefwe Kenya Kwanza, nefwe Kenya Kwanza, nefwe indobi, nefwe indobi ya Kenya Kwanza.
Regarding the issue of technical institutions and colleges in this area, the MP has promised to partner with the Kakamega County Government and the Medical Training Institute KMTC to ensure the KMTC Medical College and that of Wanga provide sufficient courses to the students of his constituency.
Ile tumeongea na CEO wa Kenya Medical Training College zote Kenya mzima, and ameniassure ataleta hapa course ya nursing, alete hapa course ya pharmacy, alete hapa course ya laboratory na zingine. Alafu sasa Shianda itakuwa mzuri sana. Alafu hii Wanga Technical pia nimeongea na director TVET, watatuongezea pale courses na tupe walimu, na pia tutajenga pale watupatie wanafunzi wa NYS na program ya NITA, ili ya kwamba watoto watakuwa wengi, Shianda itakuwa na activities mingi.
My name is Nakhuva Zulekha.